بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إلهي أنت المدعونين بكل لناس والمقصودين في كل آن. إلهي أنت قلت ادعوني أستجب لكم فما نحن نتوحد إليك بكلماتك فلا ترد واغفر لنا كل وعتنا. إلهي أنت المقال منك وأنت المحيط بالأكوان وكيف البراء عيناك وأنت الذي فيض بالأمكان. إلهي أنت تعذبنا بأفضل أعمال فكيف لا أخاف من عبادك من سوء أعمالي. إلهي بحقك جمال الذي فتحت به أغرام المؤمنين وبجلالك الذي تخيرت بعظيمة باب العارفين. إلهي بحق حقيقك الذي لا تدركه العقائد وسر الذي لا يفنى في الأبرار حقيقة اللقاء. إلهي بنور القدس قدسنا من أسرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على
محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل على.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, timizeni ahadi na fanyeni yale mema ambayo nimekuahidini Mwenyezi Mungu. Basi kwa hili tunasema sisi tumetimiza ahadi. Sisi na wewe ambaye uliwahi kutoa mchango wako katika, nadhani mwaka jana nilitangaza hili swala, na walillahi alhamdu kwamba tumepata kiwanja hichi, tukasema tunataka tujenge senta kubwa ya dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha ndani ya wiki hizi, ndani ya miezi hii tumepata kuanza kuinua. Na kwa nini tumeinua? Tumeinua kwa sababu michango ya watu ambao waliotoa sehemu mbalimbali duniani basi imesababisha kwamba eneo hili limeweza kuinuka na linainuka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunasema kwamba tunahitaji kwamba ewe ambaye umebarikiwa kuweza kuchangia, kituo hichi ni kikubwa sana cha Waislamu cha dua, cha kuwasaidia katika mitihani mbalimbali ambayo wanayo. Lakini haitakuwa kituo cha dua tu, kutakuwa kuna mambo mbalimbali ya elimu ambayo yanatolewa hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama mnavyoona kwamba jengo lillahi alhamdu kwamba limeanza kuinuka, na tunawashukuru sana sana tena sana. Shukurani zangu za dhati, watu wa kwanza wa kuwashukuru ni watu wa Omani. Kwa nini nimeanza na watu wa Omani? Watu wa Omani ndo watu wa kwanza kabisa kuweza kutoa hidaya yao katika eneo hili, watu wa Omani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri pamoja na ufalme wao, ufalme wa Haitham bin Tariq, Mwenyezi Mungu aukuze, na almarhum Qabus sahibul Jalala, vile vile Mwenyezi Mungu ampe neema. Na kwa nini watu wa Omani ni watu ambao napenda sana kuwasema? Kwa sababu wao ndo walioonyesha mapenzi yao makubwa katika kuchangia eneo hili, ndo mpaka ikapatikana hadhara hii na muinuko wa hili jengo. Kwa hiyo sasa hawa watu wa Omani, hata Mtume aliwasifu akawaambia kwamba watu wa Omani kwamba ufalme wao utakuwa bora zaidi kwa sababu ya kheri ambayo wanayo. Kwa hiyo ewe Muislamu ambaye unafuatilia sasa hivi na unayo sadaka yako juu ya jambo hili, basi unaweza kutuma sadaka yako na ukatanguliza kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Omani ndo waliochangia asilimia kubwa mno juu ya ujenzi huu ambao mmeuona hapa unaanza kuinuka. Kama ni jengo ni kubwa, ni eneo kubwa kweli hili, na ni senta kubwa ya dua ambao wametutunuku sisi, wamemtunuku Sheikh Salum Damba, wametunuku watu ambao wanakuja katika dua hii. Lakini vile vile watu wa nchi ya United States of America, watu wa Marekani, lakini vile vile watu wa Canada, watu wa Switzerland, watu wa Holland, watu wa, nakumbuka miji mingi ambayo wamechangia baadhi ya sadaka zao. Kuna watu kutoka wapi, Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, watu wa Dubai, wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika nchi ya Omani, wale ambao kina dada zetu na wale kina kaka zetu ambao wapo katika nchi ya Omani, basi vile vile na wao walijitahidi katika jambo hili, na tunaona kwamba mambo yanakwenda vizuri na tunainua sasa kwa uwezo wa Allah. Sasa tunainua. Kwa hiyo tunahitaji nguvu zako na wewe ambaye umefuatilia, unapenda kuona kwamba tunapata senta yetu hii ambayo tumeipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukachangia katika lile jambo ambalo lipo. Lakini vile vile kwamba sadaka yako utakapoitoa itasababisha jambo hili kuweza kumalizika kwa haraka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo kama mnavyoliona ni eneo kubwa na linainuka. Nikisema kuinuka kwamba lipo katika ujenzi, lakini leo tumekuja katika dua kubwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama mnavyosikia watu wanaendelea kufanya adhkari, lakini tukasema kwamba tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili, na wale ambao wenye misaada yao basi wana haki ya kututumia katika misaada hii na ili wafanikiwe, kwa sababu waliotoa hapo walifanikiwa, sasa hivi na wewe utafanikiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina maneno mengi ya kukwambia, lakini tunahitaji kwamba nguvu zako hapa.
Ili kuendeleza jambo hili, kwa sababu mtu atainua, lakini mtu anaweza akainua hapa ikafika labda sehemu ya kupiga bati, ikawa bati bado, tunahitaji mifuko ya saruji, tunahitaji vitu vingi sana, tunahitaji labda mambo mengi, kwa sababu hichi kituo ni kikubwa kama unavyoona hapa, eneo unaliona ile eneo kubwa sana. Kama njoo uchukue, kuna matofali, kuna vitu vingi sana, kama waoneshe vitu vingi, msingi mkubwa huu ambao unafanyika hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika jambo hili tunaweza tukafanikiwa katika kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafanikio yetu yakawa makubwa. Na vile vile hasitaishia kuwapa shukurani vile vile wale wote ambao wamechangia kwa kadri ya mali zao, kwa kadri ya walichokileta, alioleta mchanga, alioleta matofali, alioleta saruji, alioleta nini, akasema basi uendelee na ujenzi unaendelea, na ndani ya wiki hii tunatarajia kuendelea na ujenzi huu kwa sababu leo tumesitisha kwa sababu tuna dua, lakini nadhani kesho mafundi wanaendelea kuendelea kujenga, ili mradi kuinua ile eneo tukapata senta yetu kubwa ya kufanya dua. Na wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali duniani ukutuma jina lako, basi tunakufanyia dua na sadaka yako utatuma kwa namba zangu Western Union, MoneyGram utatuma, utasema nimeona hapa kutakuwa kuna madrasa kubwa, kutakuwa kuna mahadi kubwa sana ambayo ya kutoa elimu mbalimbali, lakini vile vile kwa kuwasaidia wale watu ambao wenye shida mbalimbali za mashetani, uchawi, hasadi na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, tuendelee kuchangia katika jambo hili, na ujenzi tunasema unaendelea tena kwa kasi kubwa, kwa sababu wale ambao wamechangia basi wamesema watafikisha mpaka level kubwa kabisa. Kwa hiyo na mwingine kama kuna mtu anahitaji na yeye achangie. Kwa na sisi wenye 200 300 ni wakati wetu kutoa sadaka yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh ataendelea kuwachukulia kuwaona, atakuchukulieni muone kwamba hichi kitu kinaendelea vipi. Sasa tumeamua kheri kuileta hapa. Yule mtu ambaye anajua kwamba kheri hii imetolewa kwa sababu ya kheri, basi naamini ataweza kufika hapa, kwa sababu kwanza eneo hili ni letu, na kama mnavyoliona kutoka pale mpaka mwisho kule tumeanza na foundation. Kwa kwanza tumesema tupige foundation ya ukuta ili mradi kwamba tusiriki katika dua kufanya ndani. Sasa wewe ambaye unachangia sadaka yako hapa, ndo inafaa katika kujenga eneo hili. Unapata dua hapa, na kuna sio dua tu, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwepo hapa. Kwa hiyo tunaamini tukishikamana kwa pamoja katika eneo hili tutafanikiwa. Semeni amin. Semeni amin. Kila hatua kwa hatua. Kuna wengine hapa wamejitolea kuchora ramani, kuna watu wana ramani hapa wamejitolea, kuna mafundi ambao tushawapata hapa ambao watakuja kujenga wapo, sitaki niwataje, lakini hapa pia wapo ambao watajitolea. Hasa na wewe ambaye unatoa 200 300, ndio tunainua sisi ile eneo kwa uwezo wa Allah, huenda tukafanikiwa baadaye, baada ya nadhani siku kadhaa tu, siku ndogo tu, basi tutafikia lengo, kwa sababu kuna watu wamejitolea matofali kama 1000, si madogo. Tumeanza na 300, na maana analeta kwa awamu yule mtu. Nikasema kama huu mchanga kuna binti ameuleta, kiwanja hichi kimenunuliwa, aliyenunua hichi kiwanja ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye kafanya harakati kwamba mpaka ikapatikana hichi kwa sababu ya la ilaha illallah, ameshafariki, kabakia mumewe tu yupo, lakini yeye ni mke. Kwa hiyo mke ndio ametia, wanasema mwanamke anapokuwa katika ndoa anaweza akafanya jambo kubwa la kheri mumewe kupitia kwa mumewe. Simeeleweka vizuri? Kwa hiyo baada ya kulifanya lile jambo hakukaa tena, alikufa kifo cha hafla kabisa. Tumeelewana vizuri? Mungu alimchukua kwa sababu kashafanya nini? Kheri. Sasa simaanishi kwamba na ukifanya kheri leo utakufa. Sikutisheni kabisa. Anaweza kuishi mtu duniani miaka 90 mpaka miaka 100. Mungu akitaka utafika, lakini utafikaje? Utafika kwa amani, utafika kwa husda, au utafika kwa maradhi. Kwa hiyo tufike umri mrefu lakini wa ibada. Itikeni amin. Tufike umri mrefu wa kitajiri lakini kwa ibada. Nabii Suleiman alikuwa tajiri, tumeelewana vizuri? Lakini Mungu alimpa umri mrefu na utajiri. Lakini kafa alikuwa na utajiri wake, kaondoka kaziacha mali, lakini kafanya kheri, kwa hiyo Mungu amemlipa. Mungu anasema innahu kanu sari'una fil khairati, hawa mitume walikuwa wakifanya mambo ya nini? Ya kheri. Kwa hiyo wewe kuonekana katika kheri, yani mtu akikuona hii nimemuona kwenye kheri yule, basi sema amin. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo eneo letu ni hili kwa wale watu ambao wepya ndio kwanza leo wamefika hapa, haparuhusiwi kujenga nyumba. Nasisitiza tena jamani, mimi leo nipo, kesho sipo. Haparuhusiwi kujenga nini?
Nyumba.
Haparuhusiwi kujenga nyumba, hairuhusiwi kujenga hapa. Hapa ni kituo cha dua, cha Qur'ani, iwe darsa, iwe jambo lolote lile, tutajenga hapa. Semeni amin. Tufanye dua kwa pamoja ili Mungu atufungulie hapa, kwa sababu hata Maka watu wanakwenda kuzunguka Alkaaba pale kwa sababu ya eneo, ubora wa eneo.
Na wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni maeneo ya Mwenyezi Mungu, haombwi msikitini isipokuwa Allah. Kuna sisi tuko katika eneo la Mungu, huenda eneo hili sasa Mungu anatuona, anatusikia kama wapo eneo langu lile. Rufi'atu ila sama, dua zikapanda haraka mbinguni. Yani kila mtu mwenye jambo lake hapa, tuko hapa, likapanda haraka. Tusikie dua. Allahumma anta ta'lamu sirri wal asrar wa 'azamta bihi al akhbar. Na'udhu billahi min ahli al kufri wash-shirki wad dalal wa nusalli ala al hadi al basir wa siraj al munir. Ya Allah lana bis sa'ada wal khatimati wash shahada wal bab maftuh al baba iftah lana abwab al khairati wa munzil al barakati ya qafi al hajati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam
Walhamdulillah.